Matiangi wa usalama wa ndani na mwenzake wa mazingira Keriako Tobiko wamewahimiza viongozi na Wakenya kuunga mkono ripoti ya jopo la upatanisho yani BBI. Wakizungumza katika hafla ya kunadi mbuzi katika kaunti ya Kajiado, mawaziri hao wanasema ripoti hiyo inatoa suluhu kwa changamoto mbalimbali nchini. Tobiko akihoji kuwa pendekezo la kutoa nafasi kwa viongozi wote nchini baada ya uchaguzi litasaidia kuponya makovu ya siasa na hilo ni swala la kuungwa mkono. Naye Waziri Matiangi anasema BBI inapendekeza asilimia 70 ya rasilimali kutengewa miradi za maendeleo, hatua ambayo itasaidia kuimarisha na kuendeleza ukuaji wa taifa. Kwa upande wake, viongozi kutoka jamii ya Maa wakiongozwa na magavana Joseph Ole Lenku wa Kajiado, mwenzake wa Narok Samuel Ole Tunai pamoja na wabunge mbalimbali ambao walikuwa wamehudhuria hafla hiyo, wanasema wanaunga mkono ripoti hiyo, ila wanataka serikali ishughulikie masuala mbalimbali ya jamii ambazo zimewachwa nyuma kimaendeleo nchini.
Media songa nyuma, media songa nyuma tuwaone.
Kusema kwamba wakati hii na kuendelea mbele hauwezi tena kumwaga damu juu ya siasa. Sasa unaenda kusoma hiyo? Hebu niambie, unataka wakati ya kwenda kufanya research hakuna tena umwagaji wa damu juu ya nini? Roma.
Mimi nikipewa kazi ninaifanya vile nimeambiwa. Alinituma nije ni mununulie mbuzi hapo zake kwa hii munada tunafanya leo. Hapo tukienda pale kununua nitatangaza mbuzi za rais zile tutanunua pale, sababu lori ya GSU tayari iko pale inangojea kuzibeba.